Hapana, tumekataa kabisa. Mambo ya uongo hapana, tumekataa. Watu wa Karatina, msikubali uongo na msiuziwe uoga. Kenya ni home, sawa sawa. Kenya ni home. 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 Hapa tuko nyumbani na Wakenya hamna bahati kwa sababu hamna bunge. Si bunge ni praise and worship ya William Ruto? Bunge yetu ya Kenya si ni praise and worship ya William Ruto? Nyinyi mnajua kabila yangu, lakini si mmekaa hapa mkanisikiza. Nikiingia kwa hii matatu kuna mtu anajua kabila yangu? Sitalipa fare kama wengine. Kwani ukabila inatoka wapi wakati wa siasa? Si ni kuuziwa, tunauziwa ukora na ujanja. Kitu ingine, watu wa Karatina, nataka mniahidi na mnipromise. Mambo ya pesa kwa siasa tumalizane nayo. Mtu mwingine akikuja hapa ati anatupea pesa, anatuonga tumchague, akae na pesa yake, akwende na alegee. Tusikubali pesa kutoka kwa wanasiasa, kwa sababu hiyo ndio kisingizio wanatumia kutuibia. Wanawambia si kiti nilinunua. Kwani mnaniuliza nini? Si kiti nilinunua? Si nilipea wamama leso? Si nilikuja nikapea wamama wa soko umbrella? Si nilipea vijana pombe? Si niliwekea watu wa boda mafuta? That is how they've managed to keep our country poor. They operate on only three principles: extraction of minerals, exploitation of the population, and domination of the poor. Tafadhali watu wa Karatina, tuchanuke. Sawa sawa? Tuchanuke na tufunguke macho. Sawa sawa? Na mfungue wengine macho. Kutoka saa hii hatuchagui mwanasiasa kwa sababu ako na gari kubwa. Tutachukua dereva mmoja wa matatu hapa mwenye amekuanga chairman wetu wa matatu hapa, tukaona kwamba uongozi yake ni mzuri, tumwambie tunakufanya mbunge, fungua pay bill, tumtumie 50 bob, mumtumie 100 bob, 200, akuwe mbunge atufanyie kazi. Musiweke kwa viti viongozi wezi. Kwani tunapanda chumvi tuna expect imee? Mnapanda chumvi mna expect itamea? Kutoka saa hii kile chenye tunapanda ndio tunavuna. Sawa sawa wa Kenya? Tushafanya makosa, nataka tujisamee. Tayari makosa tushafanya. Makosa ni kurudia. Kenya is going to change. And we as the young people, mimi niko na miaka 28. We as the young people of Kenya, we are going to lead the change that we want. Ile Kenya ambayo tunataka tutaitengeneza sisi wenyewe. The Kenya that we dream of, we are going to get it. And we are not going to get it because we've been given permission by a politician. We are going to get it because we are going to force it. Sawa sawa. We are going to force change in Kenya today, tomorrow, next week, next year and every day. Watu wa Karatina, poleni. Askari wamewauzia uoga. Kutoka leo mjue nyinyi ndio mnaandika askari. Askari asiwapee vitisho hapa. Na hakuna siku askari watakuwa wengi kuliko raia. Na askari wasipofanya kazi na raia, hakuna kazi watafanya hapa. Kwa hivyo hiyo mambo ya hongo malizana nayo. Askari ambaye anachukua hongo hapa anahangaisha wananchi, anakushika anakupeleka police station, anasema ati cash bail ni 10,000. Askari wanashika vijana kiholela, wanasema ati loitering, ati kutembea usiku bila kukuwa na mahali ya kuenda. Yeye amejuaje una mahali ya kuenda? Alafu anakulalisha ndani Friday, Saturday, Sunday. Alafu Monday hakupeleki kotini, ati anakuachilia. Hiyo si ni upuzi? I want to give a notice to all OCS and OCPDs here in Karatina. Kenya is changing. You either shape up or shape out. And we are not begging. We are not asking. This is Kenya na Kenya ni home. This is Kenya na Kenya ni home.
Tuko nyumbani. Ama watu wa Karatina mtakubali kuuziwa uoga nyumbani? Ruto lies. Ruto lies. And all the time. And that is Ngoja. Watu ambao wanatazama kwa televisheni Nairobi hawajasikia. Nataka turudie sasa wasikie. Ruto lies and all the time. And that is his nature. Hatutakubali kudanganywa na William Samoei Ruto tena, tafadhali watu wa Karatina. We will not accept to be lied to. Rigathi Gachagua ni mtoto wenu hapa nyumbani. Mimi sitawafunza kazi. Najua mnajua kazi yenu. Akikuja nyumbani, nataka mumsongeshe kwa kona. Si nyinyi mnajua vile huwa mnamuongelesha? Si mnajua mahali mtamuguza? Si mnajua mahali mtamchuna? Mahali ya uchungu. Songesha yeye nyuma ya tent, chuna yeye aamke.